Genesis 48:20.
Ule Mwanzo 48 mstari wa 20.
I'm sharing on the message I have entitled,
Ninashirikisha ujumbe ambao nimeupa kichwa, nguvu ya kinabii.
The Power of the Prophetic. Please, I'm introducing something very important
Ninatangulisha kitu cha muhimu sana.
because that's what will be happening here.
Hicho ndicho kitakachokuwa kikitokea.
By Sunday, there will be no place here.
Jumapili hapa hapatakuwa na nafasi tena, patakuwa pamefurika.
Amen.
Amen.
Hello?
Hello.
Si nimekwambia?
I've already told you.
Si umesikia?
You have heard it.
The power of the prophetic.
Nguvu ya neno la kinabii.
I feel in my spirit
Ninasikia katika roho yangu mbingu zilizo wazi.
the open heavens. And if you are thirsty
Na kama una shauku, kiu na ile njaa, utapokea neno litakalobadilisha maisha yako kwa siku zote.
and hungry, you will receive a word that will change your life forever. My children in the faith,
Watoto wangu katika imani, akina Ndonde na wengine, wanajua, wameona nguvu ya kinabii,
the Dondes and others, they know, they have seen the power of the prophet. How God watches over his word.
jinsi gani Mungu anafanyia kazi neno lake.
The power of the prophetic.
Nguvu ya kinabii.
Number one, the prophetic
Jambo la kwanza, nguvu ile kinabii, ile unabii
positions you.
unakuweka mahali sahihi.
Prophetic, it is not just information.
Ile nguvu ya kinabii sio tu taarifa.
Prophetic, it is not just good information.
Unabii sio maelezo mazuri tu.
But prophetic, it has power to lift you from where you are and to put you
Unabii ina nguvu kukuinua wewe kutoka pale ulipokuwa na kukuweka wewe unapostahili kuwepo.
where you belong. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
By the power of the prophet.
Kwa nguvu ya kinabii.
Genesis 48 verse 20.
Ile Mwanzo 48 mstari wa 20. Akawabariki siku ile akasema, katika nyinyi wa Israeli watabarikiwa, wakisema, Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase. Akamweka Ephraim mbele ya Manase.
So when Jacob is blessing them,
Yakobo alipokuwa akiwabariki, Biblia inasema, na akasema,
the Bible says, and he said, and people will bless.
na watu watawabariki, watabarikiwa.
They will be blessed. Watu watakuwa wanabariki.
Watu people watu watakuwa wanabariki wakisema hivi, Mungu na akufanye kama Ndonde, kama Kachali.
They will be blessed. Saying it this way. May God make you like a Ndonde and Kachali. Hello, hello.
Halo, halo, halo.
Ah, hamjanielewa. Hamjasikia.
Hamjasikia bado.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Wakiwa wanabariki, watakuwa wanasema, Mungu akufanye kama Cedric and Kachali.
Watu wakiwa wanabariki, they'll be saying, let God make you like Cedric and Kachali.
Ina maana Mungu atainua Kachali na Cedric ili wawe mfano, a model.
It means that God will raise Kachali and Cedric so they should be example, Mfano.
Sit down. Sit down.
Kaa chini, kaa chini.
So you become a model, you become an example by which people will say, make me like her, make me like him.
Unakuwa mfano. Unakuwa mfano Kwa hivyo watu watasema, nifanye kama huyu, nifanye kama yule.
Rakatobosha.
Shalabadindorobose.
I declare to you, I declare to you, you shall be an example.
Ninatangaza kwako leo, ninatangaza kwako leo, utakuwa mfano.
Financially,
Kifedha, kiuchumi, utakuwa mfano.
you shall be an example. In ministry, you shall be an example.
Kwenye huduma, utakuwa mfano.
I came to raise examples.
Nimekuja kuinua mifano.
Sit down.
Kaa chini,
Sit down, sit down, sit down.
Nataka nikuulize wewe.
I want to ask you, Are you an example?
Je, wewe ni mfano? Watu ambao wanaweza wakatamani
People can love like to be like you.
kuwa kama wewe.
Like can love to be like you.
I see my daughters there.
I can see naona mabinti zangu pale.
Are you an example?
Je, wewe ni mfano?
Do you know why God wants you to make an example?
Unajua kwa nini Mungu anataka uwe mfano?
So that he receives the glory.
Ili kusudi apate utukufu yeye.
Do you know that we have misrepresented God?
Unajua kwamba tumemtambulisha Mungu vibaya.
When there is poverty,
Kunapokuwa na umaskini,
when there is shame,
kunapokuwa na aibu,
when there is struggle, you are not representing God well.
kunapokuwa na mahangaiko, haumwakilishi Mungu vizuri.
By the power of the prophetic, God is uprooting you where you are.
Kwa nguvu ya neno la kinabii, Mungu anakung'oa wewe pale ulipo.
And the problem is, some of you are very comfortable.
Na tatizo ni hili, kuna wengine mmeridhika hapo pabaya, mmeridhika hapo mlipo.
Very comfortable where you are. May God, may God, may God, may God, may God make you like Ephraim and Manasseh.
Na Mungu, na Mungu, na Mungu, na Mungu, Mungu na akufanye wewe kama Ephraim na Manase.
Then the Bible says he took Ephraim.
Na Biblia inasema akamchukua Ephraim.
That's what the Bible says.
Ndiyo Biblia inavyosema.
Kwa neno la kinabii akamchukua.
By the word of the prophetic, he took Ephraim.
Kwa neno la kinabii inakuchukua wewe.
Took Ephraim. He took Ephraim, I will take you by the word of prophecy.
Hallelujah. By the prophetic word, he took Ephraim and he put him ahead.
Kwa neno la kinabii akamchukua Ephraim akamweka mbele.
By the prophetic word, you are being taken and you are being placed.
Kwa neno la kinabii unachukuliwa leo na kuwekwa, unawekwa mahali unapostahili kuwepo.
You are being positioned where you belong. It takes a revelation to know who you are.
Inahitaji ufunuo kujua wewe ni nani.
It takes a revelation to know where you belong.
Inahitaji ufunuo kujua wapi unastahili kuwa.
Sit down.
Kaa chini.
Joseph said,
Yusufu akasema,
please, we shall leave that pulpit for Bishop Alex. Give me my small one. Put it here.
hebu weka hii madhabahu ndogo, shusha vile vitu.
Get my Bibles, put them there. That one is for
Ile kule kwa ajili ya Bishop Alex.
bishops like him. Listen.
Sio mshushe madhabahu, vitabu.
Vitabu tu. Si tunayo tayari hapa. You put him ahead.
Unamweka mbele.
They were all seated like this.
Walikuwa wote wamekaa hivi
In the natural.
katika uhalisia.
But in the spiritual, one was put ahead.
Katika roho mmoja aliwekwa mbele.
Because what is in the spiritual realm must manifest in the natural.
Kwa sababu kila kilicho katika ulimwengu wa roho lazima kidhihirike katika mwili.
And I want to ask you, who has put you where you are?
Nataka nikuulize swali. Nani amekuweka hapo ulipo?
Who has put you there?
Nani amekuweka hapo ulipo?
Sio mimi.
It's not me.
Sio Tumwidike.
It's not Tumwidike.
And Jacob said, Joseph said, when he's blessing him,
Na Yusufu akasema, pale anapobariki wa baba, amebadilisha mikono baba yake, anamwambia baba, umefanya makosa, mkono wa kulia
Daddy, Daddy, you have made a mistake. This right hand must be on Manasseh.
uwe juu ya Manase.
Manasseh is the firstborn, not Ephraim.
Manase ni mzaliwa wa kwanza, sio Ephraim.
Daddy, this is wrong.
Baba, hiyo ni makosa.
The father is saying it is wrong
Baba anamwambia
because he was not the favorite.
kwa sababu Manase nimekuja kuambia kwamba unaweza usipendwe sana, lakini wewe unapendwa na Mungu.
I came to say to you, you may not be the favorite, but you are God's favorite. Mungu akikuchagua basi amekuchagua.
If God has chosen you, has chosen you.
Jacob could not see.
Yakobo alikuwa hana macho, haoni vizuri.
And he said, my son, my son, I know, I know.
Na akasema, mwanangu, mwanangu, ninajua, ninajua.
I may not see,
Ninaweza nisiwe na macho yanayoona, but inside I know.
lakini ndani, I know this one shall be ahead.
Ninajua huyu atakuwa mbele.
By the power of the prophetic, he was positioned.
Kwa nguvu ya kinabii aliwekwa mahali anapostahili kuwa.
And I came
Nimekuja kama nabii wa Mungu aliye hai kukuweka wewe pale unapostahili kuwa.
as a prophet of the living God to position you where you belong. That's why Paul says, henceforth, we don't look at man with an eyes of flesh.
Na ndiyo maana Paulo anasema kwa sisi hatumwangalii mwanadamu kwa macho ya nyama, tunamwangalia mtu kwa macho ya mafunuo.
We look at a person with an eye of revelation. And I declare to you, people protested.
Nimetangaza kwako, watu wamekuwa wakikupinga, walikuwa wanajua kwamba ni bahati mbaya.
They thought it was a mistake. But I came to let you know what God has called you to be, you shall be.
Nimekuja kukuambia kwamba kile Mungu alichokuita uwe utakuwa.
Whether your father says no, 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 no.
Kama baba yako anasema hapana, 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 pengine askofu wako anasema hapana, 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 ninatoa tangazo kwako kwa nguvu ya neno la kinabii, na manabii wainuke, mitume wainuke, mamilionea wainuke, mabilionea wainuke kwa jina la Yesu.
Whether your bishop says no, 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 no. I declare to you, by the power of the prophetic, let the prophets arise. Let the apostles arise. Let the millionaires arise. Let the billionaires arise. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Sit down.
Kaa chini.
You know, I'm just laying the foundation.
Ninaweka tu msingi.
I only have 5 minutes.
Nina dakika 5 tu za kumaliza.
You know, I never preach to finish.
Mimi huwa sihubiri kumaliza ujumbe.
I don't know when I ever finished.
Sijui lini niliwahi kumaliza ujumbe.
I have tomorrow.
Ninayo kesho pia.
I have Saturday.
Ninayo Jumamosi pia.
And Sunday shall be an explosion.
Na Jumapili itakuwa mlipuko mahali hapa.
As I prophesy over each and every one.
Kama ninavyotabiri juu ya kila moja.
There are very rare moments that I prophesy to individuals.
Kuna nyakati chache mno kwamba ninatabiri kwa kila mmoja mara chache, na ninasikia kwamba itakuwa mahali hapa, itakuwa mahali hapa, kila itakuwa moja katika zile sehemu.
Very rare. But I feel this could be one of them. So I'm not just telling you what you will be, but the power of the prophecy will make you what God says.
Nguvu ya unabii itakufanya wewe Mungu alichosema.
Sit down.
Kaa chini.
Let me end with this.
Hebu nimalizie na hiki.
The first one, I said the prophetic positions you.
Ya kwanza nimesema nguvu ya kinabii inakuweka mahali unapostahili kuwa.
Number two, the prophetic makes you.
Jambo la pili, nguvu ya kinabii inakufanya wewe,
Yes, it makes you, you know.
inakutengeneza wewe.
That's the right word. It makes you.
Nguvu ya kinabii inakutengeneza wewe.
Read for me Genesis 27,
Hebu soma kwa Mwanzo ile 27
verse 37.
ule mstari wa 37.
Genesis 27, verse 37.
Mwanzo 27 mstari wa 37.
The prophetic, it makes you.
Nguvu ya kinabii inakufanya wewe, inakutengeneza.
Inakutengeneza. Read it.
Inasema, Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako na ndugu zako wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu?
I have sustained him.
Nimemfanya, nimemtengeneza, nimemtengeneza kwa mazao na divai.
Nimemtengeneza. I have sustained him with grain and wine. I have come to sustain you by the prophetic word with wealth and honor.
Nimekuja kutengeneza kwa neno la kinabii, kwa utajiri na heshima.
Rakatababa. I have sustained him.
Likarabalindorobose. Nimekutengeneza wewe, nimekutengeneza wewe kwa nafaka na divai.
I have sustained with grain and wine. The English word,
Neno la Kiingereza,
nishikie, weka hapa, weka tu chupa hapa, iache.
neno la Kiingereza,
This bottle of water you see,
hii chupa ya maji unaiona hapo, imesimama hapo, imeshikiliwa,
it is standing, it is sustained. Aha, that's the word, kushikiliwa.
imeshikiliwa.
I have sustained.
Nimekushikilia wewe.
And David, and the man of God says, Isaac says, I have sustained Jacob with grain and wine.
Na mtumishi wa Mungu anasema, Isaka anasema, nimemshikilia Yakobo kwa nafaka na divai.
So in other words, he shall never be poor.
Kwa maneno mengine, hatakuwa maskini.
I came to declare to you, by the prophetic word, your future is sustained.
Nimekuja kutangaza kwako kwa neno la kinabii, hatima yako imeshikiliwa, ndoa yako imeshikiliwa, maisha yako yameshikiliwa kwa neno la kinabii, kwa neno lake.
Your marriage is sustained. Your life is sustained by the prophetic word. His word. Read Hebrews 1:3.
Waebrania
Hebrews 1:3.
3 sura ya kwanza mstari wa 3.
Chapter 1. I'm talking about the word to sustain.
Ninazungumzia kuhusu neno la kukushikilia.
Kwa Kiswahili tunaweza tukasema
Umefanywa
I can also say this, umebebwa. You have been lifted by a word
kwa neno, umeinuliwa kwa neno, hivyo umeshikiliwa.
and you have been sustained. Umeshikiliwa kwa neno. Sasa ni neno gani ambalo linatenda kazi kwako, ambalo limekushikilia?
What's the word which works, which has hold you?
Hebrews 1:3, please, my time is over.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Na yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri yake, amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Yesu. Yesu. The Bible says Jesus sustains all things
Biblia inasema Yesu anashikilia kila kitu kwa nguvu ya neno lake.
by the power of his word. So a word can keep you.
Hivyo neno linaweza likakutunza wewe.
Tena linatunza.
Yes.
Neno tu.
Neno, yes, that's the word.
That's the word that kept Joseph.
Neno tu ambalo lilimtunza Yusufu walipomtupa kwenye shimo, neno linasema hautakufa mahali pale.
When they threw him in the pits, the word says, you can't die in the pits. When they threw him in prison, the word says, you don't belong to the prison.
Walipompeleka gerezani, neno linasema wewe haustahili kuwa huko gerezani, wewe ni waziri mkuu.
You are a prime minister. The word, the word.
Neno, neno.
Wakupende, wasikupende,
If they like you or they don't like you,
kama pana neno kwenye maisha lako, basi hilo neno litaku
if there's a word in your life, that word it shall sustain you.
Jesus name.
Hilo neno litakushikilia.
Wakupende, wasikupende, waseme, wasiseme, there is a word.
If they love you or they don't love you, they should speak or they don't speak. Ni neno liko kwako.
You can be in an accident, but you will come out.
Unaweza ukawa kwenye ajali, lakini utatoka nje.
There is a word.
Kuna neno.
Bishop Alex, we were going to, is it what town is that in South Africa?
Bishop Alex, tulikuwa kule South Africa Kusini, tulikuwa tunaenda mji gani?
Polokwane. Polokwane. 2 weeks ago.
Wiki mbili zilizopita walikuwa wanaenda kwenye mji fulani, kama siku 8 kama siku 9 zilizopita walikuwa wanaenda kuhubiri,
About 8 days. Not 8, 9 days. We are going to preach. And then the plane develops a fault.
na ndege sasa ikaanza kuwa na changamoto.
2 weeks ago,
Wiki mbili zilizopita
we arrive at the airport in the air.
tunafika airport tukiwa kule angani, na
And the pilot says, the captain says, ladies and gentlemen, we cannot land.
pilot anasema, mabibi na mabwana, hatuwezi kutua hapa, ndege imekuwa na tatizo, changamoto ya kiufundi, hivyo tunarudi tena tulikotoka.
The plane has developed a technical problem. So we are going back to Johannesburg.
Johannesburg wanarudi.
People began to shake.
Watu wakaanza kutikisika, kutetemeka.
One white lady behind,
Kulikuwa na mama mmoja wa kizungu nyuma, niambie ni nini kimetokea, nini kimetokea?
tell me, what's happening? I told her,
Na akamwambia itakuwa salama.
it shall be well. It shall be well.
Akamwambia itakuwa salama.
So the problem, the landing gear, it could not go in.
Tatizo sasa, ile gia ya kutua ilikuwa haiwezi kushuka.
And I said, Lord, what would have happened if it was inside and refused to come out?
Nikasema, Bwana, nini kingetokea kwamba ingekuwa ndani na inagoma kutoka, sasa iko nje inagoma kuingia.
Now it is outside, refusing to come in. Then the Lord said, I would have still been God.
Bwana akaniambia kwamba mimi ningebaki kuwa Mungu.
And then I told my wife, I said, don't worry.
Hivyo akamwambia mke wake, akamwambia usiogope, hebu tuombe, na kuna neno juu ya maisha yetu kwamba bado haijaisha.
Let us pray. There is a word over our lives. It is not yet done. I came to declare the word of the Lord shall keep you.
Nimekuja kutoa tangazo, neno la Bwana litakutunza wewe.
The question is, what is the word?
Swali ni hili, neno hilo ni lipi?
Choir, go in front.
Kwaya pandeni madhabahuni.
Sit down.
Kaa chini.
What is the word?
Neno hilo ni lipi?
Quickly, choir.
Haraka sana kwa Neno hili ni lipi juu ya maisha yako?
What is the word over your life? If you don't have a word, you are in the right place.
Kama una neno, uko mahali sahihi sasa.
That's why it's called the prophetic conference.
Na ndio maana inaitwa ni kongamano la kinabii.
I pray that you will get a word.
Ninaomba kwamba utapata neno lako, sio kukutolea unabii tu.
It is not just prophesying. As we preach, as we teach, you will get your word.
Kama tunavyohubiri, kama tunavyofundisha, utapata neno lako.
Amen and amen.
Amen and amen.
Pick it up, pick it up. Just 5 minutes.
Dakika 5,
And then the apostle will pick it up.
apostle atapanda. Atachukua na baada hapo atatusaidia kukusanya sadaka.
And after that, he will help us collect offering. Don't miss tomorrow.
Usikose kesho.
If you love somebody, let her be here.
Kama unampenda mtu, hebu mwambie awe hapa.
If you love somebody, let him be here.
Kama unampenda mtu, na awe hapa.
If you knew how tight my program is,
Ungejua kwamba ratiba yake ikoje.
oh my goodness.
Oh Mungu wangu.
If you knew how tight his program is, why should we be here?
Ungejua ratiba yake ilivyo. Kwa nini tuwe hapa?
Mungu ana makusudi.
God has got a purpose.